Ibana, huu ni muda ambao Harmonize amezidi kutumia akiwepo huko Copenhagen, Denmark. Harmonize amecheza michezo mibaya sana ambayo kwa hivi sasa unaweza kusema kwamba ni msanii ambaye ameweza kujaza ukumbi ulioko huko Denmark na ni Mtanzania wa kwanza kuweza kujaza ukumbi huo. Kwa hivi sasa tuna wasanii watatu ambao wanaitambulisha nchi katika nchi za wenzetu, especially wasanii ambao wanawekeza na wasanii ambao wana promote nyimbo zao kupitia makampuni makubwa kama Harmonize anavyopromote kupitia Seek Media Group. Ibana, Harmonize amezidi kuwekeza muda wake mkubwa sana kupitia show za wenzetu pamoja na nyimbo alizokuwa akizifanya kupitia tangu atoke huko nchini Australia. Basi nyimbo ambazo amezitoa basi kupitia Morning Call kuanzia Zanzibar, lakini na nyimbo nyingine nyingi ambazo ameziandaa. Nyimbo zote zimeandaliwa katika maudhui ya Kiingereza. Single Again ambayo imezidi kumtambulisha katika mataifa ya wenzetu. Lakini hii ni party ambayo ilitokea baada ya Harmonize kufanya party na show kubwa katika ukumbi wa huko Denmark, huko Copenhagen. Show hiyo ilitumbuizwa katika watu zaidi ya 300 na wote walilipa kiingilio ambacho kinatarajiwa kwamba Harmonize alilipwa kwa kupitia ile amount aliyoitaja katika ukurasa wake wa Instagram kwamba kwa hivi sasa akipanda kwenye stage ni milioni 200 na kuendelea. Kuachana na hapo basi milioni 200 hiyo Harmonize yawezekana basi ameweza kuikamilisha kupitia show iliyoweza kupita. Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.